Simba na Yanga ni klabu kongwe na maarufu zaidi Tanzania. Zimekuwa kiini cha soka la nchi hii kwa miongo mingi. Umaarufu wao mkubwa umetokana na historia yao ndefu, mafanikio ya ndani na mashabiki wao waaminifu. Hata hivyo, swali limeibuka. Je, ukiritimba wa timu hizi mbili unakwamisha maendeleo ya soka nchini? Kwa upande mmoja, Simba na Yanga zimekuwa ni nguzo muhimu katika kukuza soka la Tanzania. Ushindani wao mkubwa umeongeza msisimko wa ligi na kuvutia wadhamini, hivyo kuongeza uwekezaji katika soka. Aidha, mafanikio yao kwenye mashindano ya kimataifa yameweka Tanzania kwenye ramani ya soka ya Afrika. Hata hivyo, kuna changamoto ambazo ukiritimba wao unaonekana kuleta. Kwanza, rasilimali nyingi za kifedha, kiufundi na kipaji zinawekezwa zaidi kwa Simba na Yanga, huku timu ndogo zikiwa na wakati mgumu wa kujiimarisha. Hali hii inaweza kuzuia ushindani wa kweli kwenye ligi na mara nyingi ligi hubakia kuwa na timu mbili pekee. Lakini pia ushawishi mkubwa wa Simba na Yanga unaonekana kudhoofisha juhudi za kuendeleza miundombinu ya soka kwa ujumla, hususan kwa vilabu vidogo na akademia za vijana. Bila ushindani wa haki, vipaji vingi vinaweza kupotea kwa kukosa nafasi. Mohamed Musa na David Nkane ni mfano wa wachezaji ambao walikuwa na vipaji vikubwa, ila baada ya kufika Simba na Yanga walikosa nafasi na vipaji hivyo vikapotea kabisa. Hivyo basi, ili kuhakikisha maendeleo ya soka la Tanzania, ni muhimu kuwepo na usawa wa rasilimali, miundombinu bora kwa vilabu vyote na mipango madhubuti ya kukuza vipaji kutoka ngazi ya chini. Simba na Yanga zinaweza kuwa ni mfano mzuri kwa kutumia mafanikio yao kusaidia maendeleo ya ligi. Kwa kumalizia, Simba na Yanga hazina hatia ya moja kwa moja katika kuua soka la Tanzania, lakini ukiritimba wao unahitaji kudhibitiwa kwa njia za mikakati ili kuhakikisha ligi yenye ushindani zaidi na maendeleo ya soka la taifa kwa ujumla. Na huo ndio mwisho wa makala fupi iliyoandaliwa na kusomwa nami Latifa Suleiman wa Classic FM.